Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kulete wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliye kuhani wa kweli na wa milele, alipoweka utaratibu wa sadaka hii ya kudumu, alijitoa wa kwanza kwako kafara ya kulete wokovu, akatuagiza na sisi tuitoe kwa kumkumbuka yeye. Nasi tunaimarishwa tunapopokea mwili wake uliotolewa sadaka kwa ajili yetu, na tunatakaswa tunywapo damu yake iliyomwagika kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo, na mimi mtumishi wako nisiyestahili, na watu wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki ya mitume.
E Bwana, uwakumbuke watumishi wako na wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, na wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe Mungu wa milele uliye hai na wa kweli.
Tunashirikiana na kanisa nzima kukumbuka kwanza na kumheshimu Maria Mtukufu daima, Bikira mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyu Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartholomeo, Matayo, Simioni na Tadeo, Lino, Krento, Klementi, Sisito, Kornelia, Sipriano, Laurenti, Krisigoni, Yohana na Paulo, Cosmas na Damiano, na watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao, utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka ambayo sisi watumishi wako na familia yako yote tunakutolea katika siku hii ile Bwana wetu Yesu Kristu alipowakabidhi wafuasi wake mafumbo ya mwili na damu yake wapate kuyaadhimisha, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe na laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye usiku ule uliotangulia kuteswa kwake kwa ajili ya wokovu wa watu na wa watu wote, ndiyo leo alitoa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho yake mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akakushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatoa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akakushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hichi ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo